Hii ni Celeb Africa TV kwenye upande wa entertainment, na leo niko na mmoja kati ya mshiriki wa Bongo Star Search 2021 2022 msimu wa 12. Naamini kupitia exclusive interview atafunguka vitu vingi sana ambavyo huenda mimi na wewe tulikuwa hatuvifahamu vikiendelea katika kambi ya Bongo Star Search. Mimi naitwa Official Mariam, unaweza ukaenda kunifollow kupitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika official_MariamTZ, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Karibu sana.
Asante sana.
I'm so happy kukuona kwa sababu mbali na leo umefika kama mshiriki wa Bongo Star Search, lakini huko nyuma mimi nakufahamu kama Angel.
Mhm.
Anyways, watu wengi wangependa kufahamu ulikuwa ni mmoja kati ya mshiriki wa Bongo Star Search 2021 2022.
Mhm. Mhm.
Mimi natamani kujua labda ni kitu kipi ambacho kilipelekea ukaamua kushiriki katika mashindano haya. As you know that ni mashindano ambayo yameanza muda mrefu, lakini huu ni msimu wa 12.
Yeah.
Kwa nini Angel hakushiriki msimu wa 11, msimu wa 10, msimu wa 9, akaamua kuingia kwenye msimu huu wa 12?
Kwanza kitu kilichonifanya ni amue kuingia kwenye haya mashindano, ilikuwa sio mimi actually, japokuwa na mimi nilikuwemo humo ndani kwenye hayo maamuzi, lakini siwezi nikabezi upande wangu mimi sana.
Yeah. Okay. Yeah.
Wa kwanza ambaye alifanya niingie kwenye haya mashindano alikuwa ni mamangu. Wa kwanza, mtu wa kwanza.
Okay.
Wa pili akawa ni mume wangu. Wa tatu akawa ni dada zangu.
Okay.
Okay, kwa hiyo wale ndo watu ambao walikuwa yani walifanya, walininani sana nije kwenye haya mashindano tokea 2018.
Okay.
Unaona? Anyway, basi nikawa nasema nitaenda, nitaenda, nitaenda. Nilikuwa nikiona vile watu wanavyo, majaji wanavyowajaji watu, naogopa. Yaani nasema, sasa kama yule, kama huyu, kama, yani ikawa inaniwia ugumu sana. Ila by the time ilivyofika 2021 nikasema anyway, ngoja niende. Nilivyokuwa tayari sasa kwenda.
Okay.
Wakasema sisi tutakusupport, yani tutakusupport kabisa, umeona, familia yangu. Kwa hiyo nikasema ngoja niende. Sasa kwa hiyo ilitokana na familia yangu sana kunisihi kuja.
Okay. Naamini kwamba ukizungumzia mkoa wa Dar es Salaam, vijana wengi wanakuwa wana hofu kwamba wanaona ni bora waende mikoani wakashiriki, lakini sio Dar es Salaam.
Sana sana. Kabisa.
At that time nakumbuka wewe unaenda kushiriki Dar es Salaam, kulikuwa kuna vitu vingi. Nataka kujua ile pressure ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu watu walikuwa nyomi, alafu ukajitosa kwenda kuamua ngoja nikajaribu, na hatimaye ukapita. Ile pressure ambayo ukakutana na watu wengi, lakini pia ukakutana na wale judges, kwako ilikuwaje?
Pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu la kwanza, nimefika pale makumbusho, ilikuwa ni makumbusho pale. Usaili ndo ulikuwa unafanyikia. Mi nilihisi nitakuwa labda wa kwanza, kama sio wa kwanza kufika basi wa pili, kwa sababu nilifika pale mida ya saa 12 kasoro.
Na ilikuwa zoezi linaanza saa ngapi?
Zoezi tuliambiwa linaanza saa moja. Saa moja, no, saa mbili. Saa mbili asubuhi. Kwa nikasema anyway, ngoja nifike kwa ajili ya kuwahi kulizoea pia eneo, nijue, unajua? Kwa hiyo nikasema ngoja nifike. Kwa hiyo nilifika pale saa 12 kasoro kama dakika 10 hivi. By the time nafika mimi ni kama mtu wa 500. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo pia ilinishtua. Nikasema watu wako serious Dar es Salaam. Na tukaendelea kukaa, tukachukua namba. Sasa vile watu wanavyo, kila mtu amekuja na magitaa, wengine keyboard wanapiga, yani unajua hizi wanafanya fanya mazoezi pale.
Yeah.
Sasa unajiuliza mimi sijaenda na chochote, yani niko kama nilivyo tu. Alafu ukiwasikia wenzako unaona, aish, hivi hapa mimi nitatoboa tu. Kadri muda unavyoenda watu wanazidi. Kwa hiyo Dar es Salaam tukafika watu kama 1358. Kwa hiyo sasa pressure ilikuwa ni kubwa sana. Alafu unaambiwa kati ya wale watu wanatakiwa watu 10 tu kwa Dar es Salaam. Kwa mchujo wa kwanza ni watu 10, kwa sababu ili kwenda academy kuna michujo miwili. Unaona? Kwa hiyo watu 10 na hao watu 10 wakipatikana kwenye hao watu 1358 wanatakiwa wachujwe tena, wabaki watu 5. Umeona? Kwa ila nikajitia tu moyo, nikasema anyway, Pressure ilikuwa ni kubwa kuona wale watu na kila mtu ana kipaji Dar es Salaam, na ndio maana watu wengi sana wanakimbilia mikoani kwa sababu Dar es Salaam kuna vipaji sana. Yani I say kuna vipaji sana. Umeona?
Aha.
Kwa hiyo nilivyo pia ingia kwa majaji, nilikuwa na pressure kwa sababu I say yani hawazoeleki.
Haikuwa rahisi.
Yani haikuwa rahisi kabisa.
Anyways, baada ya kupita pale, nakumbuka ulipita ukaingia mpaka ukafikia kwenye ile hatua ambayo washiriki walikuwa sio wengi sana, lakini mlikuwa mshaanza kuperform na ikaanza kurushwa live. Kumekuwa kuna wasanii wengi ama vijana wengi ama sisi watazamaji ambao tunakuwa tunaangalia kupitia television, tulikuwa tunahofia kuhusiana na judges.
Okay. Okay.
Jaji wa kwanza alikuwa Salama. Yaani ukimaliza kuimba ukimsikiliza Salama unaweza akakutoa kwenye mood, na watu shazoea kwamba Salama ni mtu ambaye ana, yani ushauri wake haupokeleki, kwamba anaweza akakwambia unaimba vibaya, yani ni mtu wa makavu live.
Okay.
Lakini kwa kweli ilikuwa tofauti. Toka umeanza watu wameanza kuona Salama akitoa comment inakuwa ni 100, umefanya vizuri, wimbo umechagua mzuri. Nakumbuka siku ambayo uliimba nyimbo ya Vanessa, yeah, inaitwa Nobody.
Okay. Nobody. Yeah.
Salama aliisifia kwamba nyimbo kali, umebadilika, vitu kama hivi na vitu ambavyo watu hawajavizoea kutoka kwa Salama. Tuambie, pengine sisi tunavyomtazama, tunamtazama kwa tofauti, lakini kutokana na experience ya majibu ambayo alikuwa amekupa, Salama ni mtu wa aina gani?
Kwanza kabla sijamwongelea Salama, yani kwa experience niliyoipata kwa kujajiwa na Salama ni kwamba hebu kaa na mtu kwanza umjue kabla ya kujaji. Unajua kuna namna mtu anaweza akawa anaonekana ila sio hivyo alivyo.
Okay.
Ndio kitu ambacho nimekutana kwa Jaji Salama. Mi mwenyewe nilikuwa namuogopa kwa sababu kuna maneno ambayo, yani kuna vitu ambavyo nimepokea kuhusu yeye. Umeona? Kwa hiyo nikawa nafikiria maybe yuko hivi yuko hivi, lakini no. Yaani yeye anachosimamia anajua kusikia kitu kizuri. Umeona? Yaani anajua kabisa hii ni pumba, huu ni mchele. Kwa hiyo anaposikia pumba hawezi akasema ni mchele. Na moja kati ya sifa alionayo Salama ni mkweli, yani yuko straight. Yaani hana yale mambo ya kukulemba ili usijisikie vibaya. Ila anachoamini akikwambia ukweli utakusaidia.
Utabadilika.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo nadhani yani mi Salama ndo nilichojifunza sana kwake hivyo na nilimuelewa hivyo. Ni tofauti na vile ambavyo nje wanamuona, umeona? Au wanamsikia, wanaweza wakahisi kama why anafanya hivi, why? No. Anaona kitu kizuri. Na anavyojaji inakuwaga ni kweli. Yaani ukiharibu, kwa sababu kuna namna alivyokuwa anajaji, sawa? Unaona kabisa hapa ni kweli. Yaani unaona kabisa no, hapa hakuna uongo wala hajaonewa mtu wala sijui no. Yaani unaona kabisa huu ni ukweli. Ndo Salama kitu alichonacho. Kwa hiyo alivyo vile, yani ndo yuko vile na hakuna kitu ambacho anaweza akaact. Yaani ndo yuko vile na namna yake iko sahihi. Yeah.
For me ninavyotambua kwamba mnapokutana watu kutoka sehemu mbalimbali, I mean labda mikoa tofauti tofauti, kila mtu kabila lake, kuna age tofauti, lazima kuna vitu ambavyo vinakuwa vina happen. For nyinyi mmeweza kukaa kambini mkiwa watu tofauti tofauti. Naamini kuna vitu vingi sana. I'm not sure kama unaweza ukafunguka ukatuambia, lakini mimi najua labda lazima sometimes kuna kukwazana. Tulikuwa tunaona labda mkiambiwa labda mnaimba wimbo huko pamoja ama kila mtu achague, kunakuwa kuna zile competition wenyewe kwa wenyewe. Tuambie, uliweza vipi kumanage kukaa na watu kutoka mikoa mbalimbali ama kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu naamini kila mtu anakuwa na tabia zake, alafu mnakutana kwa pamoja. Nini kilikuwa kinatokea katika kambi?
Of course, kwenye watu wengi siku zote lazima changamoto hizo, challenges ziwepo. Yani ikogo hivyo. Kwa hiyo ni namna tu vile mtu ambavyo unaweza ukajitune niishi vipi.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu unajua lengo lililokupeleka pale ni nini.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hayo mambo yalikuwa yanatokea. Kwa mfano labda naweza nikasema kidogo, kulikuwa kuna session ya kuimba kwa magroup.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta unachaguliwa, mnapewa namba, mnachaguliwa sasa nyie wa namba moja. Mnatakiwa wote namba moja muwe group moja. Sasa by the time mnakuja kuwa group moja, unakuta kila mtu anataka kile anachokitaka yeye.
ndo kifanyike.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto sana kwenye hiyo session. Yaani ilikuwa changamoto sana. Kwa hiyo inabidi mtu ujifanye mjinga sana. Yaani inabidi ili mambo yaendelee au mfanye vizuri, inabidi ujifanye, inabidi ufanye tu mjinga ujui ili mambo yaendelee.
Kuna mmoja lazima ajishushe. Kitu gani kilikuwa hakikuvutii labda muda mwingine?
Yani kwa washiriki wenzangu au una sijakuelewa.
Kwenye engo yoyote, labda mkiwa kambini, kuna vile vitu ambavyo vinatokea, ama kuna siku ambayo uliwahi kukwazika ukajisikia vibaya?
Okay. Kuna siku moja ambayo niliwahi kukwazika. Ilikuwa ni session ya kuimba Afrobeat.
Okay.
Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo kama unajua, Afrobeat ni nyimbo ambazo wa Nigeria wengi ndio wameimba sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni difficult sana, ni ngumu sana kwetu, ila ilibidi tuchague. Ila by the time nimechagua ni kama ikawa haiendani. Yaani wale wanaonipigia vyombo hawawezi kuendana na nyimbo ambayo naiimba mimi. Kwa hiyo ikawa ngumu, wakasema kwa sababu tuna siku moja, inabidi ubadilishe nyimbo. Hiyo nyimbo hapana, iache. Yaani unajua walinikata namna fulani hivi. Nikasema anyways, kwa sababu ni mashindano, una take it. Nikaichukua, lakini iliniumiza. Yaani niume, nikaona why bado siku moja.
Yeah, afu nyimbo labda ulikuwa tayari ushaifanyia mazoezi.
Alafu kwa hiyo bado siku moja lakini ilinisaidia ndo nikapata huo wimbo wa Nobody wa Vanessa.
Okay, na uliufanya vizuri.
Na nikaufanya vizuri. Kwa hiyo ilinipa shida lakini ilinisaidia.
Kwa upande wa washiriki wenzako, labda nani alikuwa anakupa challenge? Ukimsikia na hivyo unasema oh my god, hivi huyu mtu kweli, yani anakushtua kidogo.
Kwa upande wa waimbaji, mtu alikuwa ananipa challenge ni mtu ambaye alitoka mwanzoni kabisa. Yaani alitoka mwanzoni kabisa.
Yani hukutegemea.
Yaani sikutegemea kabisa. Kuna mdada mmoja anaitwa Neema.
Alikuwa katokea mkoa gani?
Ametokea Mwanza.
Okay.
Aha. Ila yani kuna namna fulani alikuwa akiimba, kuna kitu fulani nakisikia. Nikasema hichi kitu kama huyu mtu akikitumia vizuri. Nikawa nakiogopa. Yaani sema kama mtu huyu akijua kitu alichonacho akakitumia vizuri ni level nyingine.
Yeah.
Ila siwezi kusema namshukuru Mungu au ni vipi, ila ndio hivyo ikatokea. Ila huyo ndo alikuwa ananipa sana challenge for the first time.
Okay. Ile siku ambayo kesho ndo naambiwa ndo final, ambapo ndo rasmi sasa kila mtu anakutazama, kila mtu anajua, ndo unajua kwamba kweli hapa ndo yani ndo niko kwenye mashindano. Natamani kujua ule usiku wa kuamkia siku ya mashindano, yani maandalizi ya akili ilikuwaje? Yani nyie wote washiriki, ukizingatia mko pamoja, kila mtu anajua sasa hapa ndo nilikuja peke yangu, sikuwepo na Angel, sikuwepo na labda Magic, sikuwepo na nani. Yani ule usiku ulikuwaje kwako?
Kwanza siku, yani ile kupata usingizi ulale urelax kabisa, yani ile comfortable, kiukweli hiyo haipo.
Yeah.
Kwa sababu ukijua kwamba kesho ni mashindano, alafu ukiwa unasikia vile wenzako, yani huwezi kuona mtu amelala, umeona? Yani kama mtu amelala ile siku ya kuamkia mashindano labda alilala masaa matatu tu, mengi sana, umeona? Kila mtu anawaza nifanye nini kitu extra, umeona?
Okay.
Nifanyeje. Kwa hiyo mpaka tunaamka asubuhi ile, lakini bado yani kuna namna fulani hivi moyo unakuwa bado haujatulia, yani kuna zile pressure kwa sababu ni final, ni siku ya mwisho na ulichokipanda ndo unachokivuna.
Yeah. Mlikuwa mnazungumza nini na wenzako? Natamani kujua labda ile siku mpaka mnatoka pale mnaelekea kwenye ukumbi ambapo kila mtu anajua anaenda kupanda kwenye stage, watu wengi wananitazama. Mlikuwa mnapata nafasi ya kuzungumza labda wenyewe kwa wenyewe, au kila mtu alikuwa anafikiria vitu vyake binafsi?
Mimi kwa sababu wasichana tulibaki wawili, tulikuwa tunaongea sana wasichana, yani kwa sababu ni kwanza nilikuwa nalala naye, kwa hiyo tukawa tunapata huo muda. Boys walikuwa yani Yuko mmoja mmoja sana, yani hauwezi ukakuta wanaongea hivi hapana. Ila kwa mimi nakumbuka nilikuwa nimebaki na Suleia, kwa hiyo kuna namna tulikuwa tunaongea, tunatiana moyo, tukafanye tulichokuwa tunakitaka ndo tumefikia, tulifika mpaka, sababu nakumbuka Suleia tokea tunaanza from this, yani ile siku ya kwanza kabisa tumekutana, yeye ndo alinipokea kambini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo from there yani ni kama tulielewana. Umeona? Kwa hiyo from there tukawa tunaongea tu, sisi tunataka tufike mpaka mwisho. Mpaka siku ya mwisho, yani ile sio unatoka wenzako bado wanaendelea. Unatoka tunaondoka wote.
Wanaendelea, yeah.
Umeona? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tukafika. Kwa hiyo tulivyofika tukasema tulikuwa tunalitaka hili jambo.
Oh, yeah.
Kwa hiyo limefika, basi tukafanye kweli. Umeona?
Na nadhani kwako ilikuwa ni experience nzuri sana kutoka kule ulikoanza mpaka umefika final na pale ambapo mpaka nyinyi mnatoka wanabaki wengine, lakini mi naweza nikasema siku ile ambayo watu wote mlipanda kwenye stage mlikuwa ni washindi kutokana na ile nafasi ambayo mlikuwa mmeifikia.
Sana sana sana. Yeah. Yeah.
Angel tumemuona kapita, kapigiwa kura, ameimba vizuri, comments zilikuwa nzuri, mashabiki walikuwa wazuri.
Okay.
Baada ya Bongo Star Search, tutegemee kumuona Angel ama Bongo Star Search imeisha basi na Angel hatuwezi kumsikia tena?
Okay. Baada ya Bongo Star Search nilienda kwa sababu ya platform.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatua yangu ya kwanza ya Angel ambaye namuona mimi. Kwa hiyo hiyo hatua namshukuru Mungu nilifika mpaka mwisho.
Okay.
Na mpaka nyie mmeniona, tunaongea hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ni platform nzuri sana kwangu. Kwa hiyo Angel muendelee kumtegemea zaidi. Sitoishia pale Bongo Star Search nilipoishia, kwa sababu kuna vitu ambavyo natamani nifanye, natamani Angel atokee. Kwa hiyo mumtegemee Angel kwenye hii tasnia ya muziki.
Okay. Kuna deals zozote ama kuna vitu vyovyote ambavyo baada ya wewe kuingia Bongo Star Search umeanza kuviona tofauti kwako? Labda kuna deals ambazo watu tayari wanakutafuta, kuna watu ambao wanahitaji wafanye kazi na wewe, kuna support yoyote ambayo unaipata tofauti na mara ya kwanza kabla ya kuingia kwenye Bongo Star Search?
Kuhusiana na deals, bado kiivo. Yani kuna sijui niwekeje hii.
Yaani lakini nataka kutuambia kuna baadhi ya vitu tayari vimeshabadilika tofauti na mwanzo.
Yeah, yani kuna baadhi ya vitu kabisa vimebadilika tokea nimeingia Bongo Star Search.
Okay. Lakini issue nyingine inakuja ni kwamba tunawaona wasanii wa kike hawastick sana kwenye game. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Tunaona wasanii wengi wanakuwa wakiingia kwenye game, baada ya muda wanakuwa wanapotea. Either hatuwasikii tena kwenye game, lakini pia imekuwa ni ngumu sana kuona wasanii wa kike wanafanya vizuri tofauti na wasanii wa kiume. Sasa hivi ukitaja list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri hawafiki hata 10, hata watano wanaweza wasifike.
Kabisa.
Lakini wewe unatuahidi vipi? Kwa sababu ni tutegemee kukuona katika industry ya muziki, tutegemee kuona Angel anachia kazi. Je, utaweza kustick kwa sababu gani? Tumeona kwenye Bongo Star Search ulikuwa unamuintroduce mume wako.
Okay.
Na watu wanaamini ukishaingia kwenye mziki kuna vitu vinabadilika.
Vinabadilika.
Yeah, kuna zile shows, kuna nini. Kwa hiyo unajiandaa vipi kisaikolojia lakini kimaisha pia, kwa sababu tayari uko kwenye familia, uko kwenye ndoa. Kwa hiyo nini unawaahidi? Je, tutamsikia Angel kwa nyimbo mbili? Baada ya hapo kuna kitu kikatokea, labda mume wako akakwambia Angel huwezi tena ukafanya muziki?
No, sitegemei hivyo sana kwa sababu kwanza mwanaume, mume wangu niliyempata ni supportive sana. Afu hii muziki anapenda, yani anapenda nifanye hichi kitu. Kwa hiyo aliahidi na ameahidi kwamba atanisupport kwa namna yoyote ile. Na yuko tayari kwa namna yoyote ile, ili mradi mimi nifike pale ambapo natakiwa kufika. Anasema moja kati ya mchango wake kwangu ni huo, kunisupport na kuniamini, kuniachia tu nifanye, umeona. Kwa hiyo yani mimi ndani yangu ni sioni kwamba Angel ataishia kwenye nyimbo mbili au nyimbo moja tu kimetokea hiki.
Tutegemee kumuona Angel akifanya kiki ili kazi zake ziende kwenye muziki kama wasanii wengine?
Na hapana.
Okay.
Hapana. Sio kwa sababu ya kiki. Yani msimtegemee Angel wa hivyo. Ila Angel ambayo mumtegemee ni kutokea kwenye kazi zake mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Labda unajifunza pia vitu kupitia kwake, unaona kazi zake nzuri, lakini unawishi siku moja uingie naye studio.
Kwanza wasanii wote ni wako bora.
Okay, kwa hiyo mimi najifunza sana kwa wasanii wote, ila natamani sana nifanye kazi na Ruby kwa sababu cha kwanza nampenda, alafu ana kitu fulani hivi kwenye sauti, yani kuna namna fulani hivi Ruby, kuna vitu fulani nimejifunza kutokea kwake.
Ruby, okay. Okay.
Kwa hiyo natamani sana nifanye kazi na Ruby sana
Na ni mtu ambaye unafuatilia kazi zake.
sana sana sana. Na nakumbuka moja kati ya kitu kilichoniingiza kwenye top, niende kambini, ni nyimbo ya Ruby ile na K.
Tupe kidogo.
Unaimba sema nini, unataka nini baba, niambie nilikunyima nini, mana moyo mateso mpaka lini, mina ghaili safari sasa, o mwana nalei, o mwana nalei, motema nanga kebe na biseyo, na asali nyoso masesalaka, nelina sali tena bolingo, ole lola nzoki bota, bobo boye, yeah, o mwana nalei.
Okay, huyo ni Angel, alikuwa mshiriki wa Bongo Star Search 2021, 2022, ambapo amezungumza vitu vingi sana. Lakini kabla tuje sign out, mimi napenda uongee na watu ambao wanakutazama labda nini watarajie, lakini pia kama kuna kitu chochote ambacho wategemee kutoka kwako hivi karibuni, ama ni sehemu gani ambao wanatakiwa kustick, ama ushauri wote ambao unaweza ukawaambia.
Kwanza nianze kwa wale mashabiki zangu ambao kuna baadhi ya watu ambao walisikitika sana mimi kuto kushinda. Nianze na hao kwa sababu DM yangu ilijaa sana wakinitia moyo.
Okay.
Okay, kwa hiyo nianze na hao kwamba nimesikia maoni yao na sitowaangusha. Yani kutokea pale imenifanya, yani unajua kama nimeongezewa hatua.
Okay.
Kwa hiyo kiakili na kimwenendo pia. Unaona? Kwa hiyo niwaahidi tu Angel hatoishia pale BSS, yani hajaishia pale kwenye nafasi aliyoishia, ila mtegemee kumuona Angel zaidi ya pale, na ninawaahidi hicho kitu.
Okay, hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure na kuletea zile exclusive interview ambapo utaweza kufahamu vitu vingi sana. Tulikuwa na Angel, umefahamu vitu vingi kuhusiana na BSS, kambi ilikuwaje, lakini pia nini mtarajie kutoka kwa Angel baada ya BSS. Next time.